Kama tutayachunguza kiundani maneno aliyotuambia mzee yanagonga katika sehemu moja tu ambayo Mungu alishasema kwamba na mtakapoupuuza utajo wangu basi kinachofuata yatakuwa maisha magumu kabisa, ndiyo tutakayopewa.
Wakati usiondoke, wakati tulieni.
Na hayo si maneno yangu, ni ya Allah mwenyewe alithibitisha tu.
Waman a'rada an dhikri.
Sijui tunafahamiana. Uhalisia ni kwamba tuwe tayari, manake ni Uislamu tunaingia. Hii hatuiangalii dini, lakini kiuhalisia maisha yote yamo ndani ya mfumo wa nini? Dini. Kiuhalisia watu miongoni wanaohitajika kupewa ulinzi, kuthaminiwa na kujulikana faida yao ni watu wa sampo kama hii, kwa sababu aina ya maneno aliyoongea, manake kuna watu tayari zamani kashawashusha vyeo, sijui niko sahihi, na kuna baadhi ya watu tayari kashawapandisha vyeo, na kuna baadhi ya watu ameshaweka sawa katika vyeo vyao. Lakini kubwa kuliko yote, tumekosa elimu juu ya maneno aliyotusambia mwalimu wetu. Ukweli ni kwamba tutakapouacha utajo wa Mungu, kitakachofuata ni maisha kuwa magumu, na mtakapotawaliwa na dhalim, kitakachofuata ni dhulma. Kwa machache hayo ama kwa ufupi huo, wacha nipeleke neno zuri ama neno rasmi kwa mwenyekiti wetu kwa ajili ya kutuwekea sawa muda ili usitokomee moja kwa moja, kwa ajili ya kutumalizia na kuanza kufunga kipindi chetu. Mheshimiwa, njoo tuage ili tuondoke. Naam. Naam mwalimu.
Mimi kwanza nilikuwa nadhania kunao wazee wa kike kule na tungetaka na wao watoe nasaha zao, kwa sababu tushazungumza na watu.
Ndio. Haya.
Na kidogo samahani.
Naam.
Mwalimu japo kalitaka lakini nahisi wasipewe nafasi bwana.
Wasipewe nafasi.
Rai yangu wasipewe nafasi. Mashaka amezungumza wamesema nini wakati na wakapangi wakati.
Ndio.
Halafu na wanawake wakija hii taratibu hii ndio muhali, hatutaki wanawake wapite.
Sasa.
Watufunikie wake zetu na mama zetu wasionekane.
Sasa.
Halafu wataleta message wao, wataleta barua zifike.
Zifike.
Hii ndio taratibu ya Uislamu ilivyofundisha. Hatutaki muhali.
Naam, shukran sana, imetoka rai nzuri kutoka kwa mzee.
Sauti ya mwanamke aura.
Imekuwa ni vyema sana. Naam mzee, leti hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda nizungumze vitu viwili kwa haraka haraka. Kitu cha mwanzo, tunaambiwa kwamba katika kitu muhimu zaidi ni kuwa na hikma, na hikma maana yake ni kuweka kitu mahala pake. Kwa hali iliyokuwa sasa hivi katika dunia, maadili kuyarejesha kama mwanzo haiwezekani, na kama itawezekana maana yake ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, lakini kwa mtazamo wa kibinadamu ni hali ngumu sana. Labda nitoe mfano mmoja. Kama tujalie, kuna hichi chama cha watu wanaofanya kazi ya liwatu. Hichi chama kimesajiliwa kiserikali ya dunia kabisa, na wana bendera tayari inapepea. Watu wanafanya kazi ya liwatu, na ndio maana unakuta sasa dunia imeelekeza katika uovu. Kwa hiyo sasa kazi kama hii ya uovu, ukisema unatumia nguvu inakuwa tabu. JUKUMAZA tunachokifanya ni kitu gani? Na ndio tunachoshauri kama alivyofanya yule ndege wa Nabii Ibrahim, kwamba Nabii Ibrahim anachomwa moto, yeye akachukua tonye lake la maji akaenda akalitia katika ule moto. Kweli tonye lile linaweza likazima moto?
Si jambo jepesi.
Lakini anachokifanya pale ni nini? Kwamba na yeye anaingiza jitihada yake ili siku ya kiyama aseme kwamba ya Rabbi, na mimi japokuwa alikuwa sionekani, lakini nilifanya.
Apate la kujitetea, lakini nilikuwemo. Sadakta kabisa.
Sasa mfano wa kwanza ni mfano mzee alitupatia katika kikao kimoja tulikwenda. Akasema mkewe yeye alimwambia asipige rusha roho siku ya harusi. Mkewe akalazimisha anapiga rusha roho. Yule mzee alichokifanya alikwenda kuitoa tu ile fuse ya umeme, ile rusha roho alikupigwa tena. Kwa nini akafanya vile? Amefanya vile kwa sababu jambo lile liko kwenye mkono wake. Jambo liko kwenye familia yako, ile unaweza kuondosha kwa mkono. Lakini jambo ambalo mkono wa hapo unaofika ni serikali. Sisi kazi yetu Ni kuwashauri viongozi wetu tu, ndo nguvu zetu zinafishia pale. Familia yako utatua fyuzi, haya serikali utatoa fyuzi wapi wewe? Kwa hiyo shoti tuwe na hikma katika kufikisha, ujue wapi unafikisha neno gani. Halafu vile vile mfano mwingine tukatolewa, mzee alimpiga mwanawe bakora, akaenda kashtaki yule mwanawe, akaenda kushtaki, mzee akaitwa na akaambiwa itabidi mzee tukufunge au tukuchukulie hatua kama sheria ambayo ipo sasa hivi katika serikali zetu.
Naam.
Yule mzee akasema mimi sawa, nifanyieni hiyo hukumu, lakini mwanawe alimwambia pale pale, kuanzia leo nyumba yangu uione paa.
Kabisa.
Kwa nini mzee alisema vile? Kwa sababu lili liko kwenye nguvu ya mkono wake.
Naam.
Kwa likiwemo kwenye nguvu ya mkono wako, chukua hatua. Lakini ikiwa liko nje ya nguvu ya mkono wako, hilo liwache.
Tengeneza hekma.
Lakini kuna mwingine naye hivyo hivyo, askari kaletwa kesi, huyu kapigwa, ndiyo kapigwa. Mzazi aliyepigwa mwanawe anaulizwa, haya, huyu aliyempiga tumfanye nini? Yule mzazi akasema mimi naomba apewe nasaha. Na askari akampa nasaha yule mtu na akamwambia, mzee wangu nakupa nasaha kwa sababu sheria ilivyo sasa hivi, hata huyu mzazi wa mtoto kama atampiga, sheria inamkamata. Yule askari hakumchukulia hatua yule mzazi kwa sababu ni Muislamu mwenye kujitambua. Shida tulionayo, tuna madaktari wasiojitambua, tuna askari wasiojitambua. Kwa kila sheria ukiletewa wao wanatekeleza tu, kumbe hawajui kwamba kuna baadhi ya sheria zimepenyezwa mule, lakini walioziweka ndo hao ambao kazi zao zaliwatwi. Kwa ndugu zanguni, kama wewe ni askari, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu wa skuli, lakini ni Muislamu, fahamu serikali haina dini. Lakini sisi vipi? Tunayo nini?
Dini.
Kwa hiyo hilo tulikamata kichwani mwetu.
Naam.
Serikali haina dini, lakini sisi tunayo dini.
Dini.
Kwa hiyo la mwisho la kumalizia jamani, tunapokwenda katika vikao vya maskulini, wale walimu tuwasaidie kuwashauri.
Naam.
Tunapokwenda katika vikao, kama kuna madaktari sijui njoni tukutibuni, sio wamekuja pale. Haya aliyosema mzee yale, pachika pale kwamba nyinyi madaktari mtufanyia kadha kadha kadha, tunawashauri msifanye vitu hivyo. Lakini wazee wangu, tukienda kwa watu husika, kwa tujalie humu kuna mwakilishi humu, anakwenda baraza la wakilishi hasemi chochote, tutaendelea kuharibikiwa, tutaharibikiwa na hatutengenea.
Kila baada ya siku.
Inshallah Mungu atusaidie inshallah.
Mimi nina neno kidogo sana.
Insha Allah.
Kidogo.
Naam mzee.
Tukizungumzia wakati tunao sasa hivi. Ile punzi inakwenda ikirudi wakati, wale kushoka sio wakati ushalala. Kwa hivyo wakati kama utautumia vizuri, mali yetu tutumia vizuri, sawa sawa,
Kabisa kabisa. Ndio. Vyeo.
na mwili tutautumia vizuri, au sio?
Ndio. Ndio.
Tutafika. Kama hii ilivyokuja hivi, maofisi yote yatembelewe kama vile yatembelewe tena kwenda kuwekewa taratibu. Na hii message hii ipelekwe msikitini, kwa sababu ina maana Uislamu usibakie msikitini.
Naam.
Tuchukue nyingine. Mtoto sasa hivi tuwalaumu wanawake kuvaa nguo za ndani wakitoka barabarani. Kavishwa mwanamume kwanza. Alipovaa bukta hakuambiwa na mama yake usivae bukta. Hii nguo ya kusalia ndio utoke nayo. Kuna watoto wa kike wanacheza mipira ni vile vile, yawezekana kudhibitiwa.
Ndio. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kama nini Allah hataki, wao waliotaka hivyo hawana nguvu mbele ya Allah.
Kabisa kabisa.
Idha jaa al-haq zahaqa al-batil.
Kabisa.
Ikitokea haki batil inafunga safari. Giza na mwangaza havikai pamoja.
Kabisa. Kabisa.
Ikiwa kweli tuna ndani ya nyoyo zetu tunataka kweli, wallahi Allah yuko tayari na atatubadilishia.
Ndio.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Sadakta.
Dakika moja tukibadilika ndani ya moyo wetu, Allah atabadilisha nidhamu, ulimwengu utakaa vizuri. Kuna mtoto mmoja mdogo, nikupeni tokeo.
Kabisa.
Mtoto kaenda zake fi sabilillah, katoka hivi katika harakati hizi.
Naam.
Alipotoka kwenda fi sabilillah ilikuwa ni siku za mtihani.
Ndio.
Yule mtoto, baba yangu mimi kanipeleka hapa kuja kusoma na kipindi cha mtihani mimi nimekwenda huku, nitamjibu nini baba? Usiku akanyanyuka na kunyanyua mikono yake, ya Allah, wewe ndio wewe mimi nimefanya kwa ajili yako. Kama hilo lilifanya na haki, basi naomba ya Allah wewe namna ya kulifungua na jawabu ya kumpa babangu nipe. Siku ya pili nani, nidhamu ya serikali imebadilika, mtihani umekuja umebadilishwa, sema wallahi maombi yangu wazi wazi. Kafanya mtihani, kachukua result. Sisi ilaka zote turejeeni kwa Mola wetu, waliokuja kuleta haya, waliopewa haya tuyapokeeni, alafu tujue tuna marejeo pa kurejesha kwa Allah.
Ndio.
Turejeeni sote na tunawarejea wote.
Na huko juu na wao waliokuwa wametaka kwa dunia hivyo, si usalama kwa amri imekuja kuwa anfusakum, mimi niokoe nafsi yangu na wewe uokoe nafsi yako na sote tuokoe na tuwe jeshi la uokozi kuokoa wengine.
Naam, ndio,
Tukiwa na fikra tutafika.
insha Allah. Kiuhalisia mzee kaongea maneno mazuri zaidi, anazidi kukandamiza kitu ambacho hakihitajiki kuwepo. Kwa hiyo anazidi kukikandamiza ili kisikuwepo. Kiuhalisia mzee kamaliza maneno, sifikirii kwamba yale maneno utaenda wapi usiyakute, na wala si mageni kwetu. Lazima tukubaliane na hilo. Tayari tukizungumzia katika hilo suala la shekhe katika hayo mambo ya wanachama hao, Allah nisameh. Kwa ufupi tu, niliwahi kuwa ni dereva katika mambo ya utalii. Mungu alitaka kunionesha wakati unasoma lazima Mungu akupe mitihani juu ya elimu yako. Wakati mmejikubalisha kuingia ndani ya JUKUMAZA, lazima Mungu akupe mtihani katika jumuiya yako. Wakati Mungu kakupa nafasi ya walimu, lazima Mungu akupe mtihani katika elimu yako. Mtihani wangu mimi alikuwa ni mzuri sana, lakini nilifeli kwa njia moja ama njia nyingine. Katika ofisi yangu nilibainika katika ofisi yangu nilibainika kuwa nitakuwa ni dereva mzuri katika kuchukua wageni wazuri na waheshima. Kiukweli ni kwamba ilikuja taasisi ina nembo kamili, ina jina kamili, lakini hatulijui maana halisi ya lile neno. Walikuja watu wana katuni nzima ya dawa, wana katuni nzima ya maji, wana katuni nzima ya chakula na mafuta. Haya yote mimi ni mhusika, nimeyaona kwa macho yangu, kwa sababu ndiyo kampuni yangu iliyochukua. Kwa bahati mbaya nzuri, wanaohusika na hayo mambo, mimi ndiyo niliyokuwa kiongozi na niliyekuwa napewa sifa kwa kutengeneza gari yangu vizuri na kwenda na wageni wangu vizuri kwa kuwapeleka katika hoteli. Cha maajabu, karibu ya nusu ndege, naomba nirejee, karibu ya nusu ndege, airport nilikuwa nakwenda mwenyewe na napokea mwenyewe wageni, karibu ya nusu ndege tumekwenda kuchukua kampuni yangu, na hawa watu tumewachukua tukawapeleka mpaka hoteli. Baada ya kufika hoteli, takriban nitasema wanaume walikuwa ni karibia wote, wanawake hawazidi kama ni 15 20, kwa sababu walikuwa wanaume ni wengi. Hatukushtuka siku ya kwanza wala ya pili wala ya tatu wala ya nne. Baada ya siku 5 walikuja kwa muda wiki moja tu, na alikuja na zana zao kamili. Baada ya siku 5 tunakuja kuwasikia wenye hoteli wakilalamika, tunajuta kuwachukua wageni hawa. Ndani ya siku 5 hapo ni mwendo wa kukaliana juu kwa wanaume kwa wanaume tu. Inna lillahi. Tunachukua sisi, tunapokea kodi sisi, na tunajikubalisha sisi. Na baada ya kuliona kwa njia zetu, nikachukua wageni nikawarudisha airport. Tangu siku hiyo sijajua kama Mungu ndo hanipendi au ndo anipenda. Sijapigiwa simu tena katika eneo la kampuni yangu mpaka tunavyoongea. Sijajua kosa, kwa sababu nyuma yake nilisifiwa sana, dereva mzuri na wahi wakati na wakea wageni. Lakini wale wageni walikuwa ni watu wanaokuja kufanya nini? Liwatwi. Swali, tunaamini kuwa viongozi hili jambo hawalijui? Swali la pili, munaamini kwamba wahusika wa hoteli ndani ya siku 5 hakuanza kujua? Swali, sisi tuliokuwa tunajua tunafikishaje ujumbe? Swali, kama utakuwa una hofu juu ya serikali, nani atakayeweza kuinua mguu wake na maneno yake ya kwenda kusema? Siku zote maendeleo na mabadiliko yanatakiwa kuanzwa na wewe, sio fulani. Ndiyo maana nikawatetea wajane. Mjane yoyote anahitajika kustiriwa. Ukimpelekea unga, mchele, sukari na pesa, bado hujamsitiri, kwa sababu hali mbaya katika miili. Ili umsitiri kweli, mnatakiwa afanywe nini mwanamke?
Aolewe.
Bas, kesi ni moja tu, kesi ni moja tu, achukuliwe, atokee mtu Sio nina pesa, sio nina gari, sio nina nyumba, sio. Chukua mtoto tia ndani, ushanusuru jopo la wanaume, ushamnusuru na mengi mwanamke. Hapa ndipo tutakapopata saada kwa Mungu. Bila ya hivyo, kwa maneno ya vijana, hatutoboi. Kwa kumalizia, katibu, mwenyekiti, tunaomba tufungie kwa maneno mazuri yenye hekima pamoja na kuwaaga wananchi wetu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatubudi kumshukuru Allah. Jalia mengi yamezungumzwa, alhamdulillah, mengi mazuri. Sihaba kila aliyekuja hapa kuja kuchangia anachangia rai nzuri manake na maneno mazuri. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi tuliofika hapa, hizi nasaha zo ni hapa na yaliyozungumzwa hapa yote, jamani, tuyafanyeni kazi. Lengo letu kila sehemu ambayo tumekwenda kama hii, basi iwepo kamati ambayo itakuwa inafanya kazi ya kukata kazi hii, kamati ya kuimarisha maadili na malezi bora, angalau na sisi tufikie pahali biidhnillahi Mwenyezi Mungu aone sisi tumefanya jitihada. Kwa hiyo kwa hayo machache, kutokana na muda ushakuwa mwingi, na mimi nimeambiwa tuje nifunge. Sihaba, tunashukuru wenyeji wetu, tunashukuru kwa mapokezi yenu, mmeshirikiana na sisi mwanzo mwisho, sihaba, alhamdulillah. Kwa hiyo siku nyingine yoyote tutaamua kuja tena hapa, itakuwa si mara ya kwanza tu, tutakuja tena. Kwa hiyo tutakuja tena, natumai mapokezi yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu mshatujua nini lengo letu la kujia hapa na malengo yetu kitu gani. Kwa hayo machache, labda wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa vile kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, jumuiya yetu inapenda kutoa pongezi, lakini pia inapenda kuwapa hongera zaidi, lakini pia haina budi kuwashukuru watu wote waliohudhuria kuanzia wao wenyewe mpaka na nyinyi ambao mliokuja kwa kusikiliza wito. Lakini pia tunawashukuru wote waliotusikia ukiacha nje ya hapa. Shukurani zaidi ziende kwa wale wote waliochangia kwa njia moja ama njia nyingine, ikiwa ni msaada wa maneno, ikiwa ni msaada wa vitendo, ikiwemo watakaotoa maswali na waliotoa rai zao. Kubwa ni kwamba lengo kubwa ni moja tu, wala hatuna malengo mengi. Tunafanya kazi moja tu ambayo hata kama utakuwa si kwenye dini, hata utakuwa kafiri, Mkristo, huna dini, mlevi, mwizi, mtu ambaye wa from nowhere, kwa njia yoyote ile, bado tunakamata neno moja tu, tunakuja kuamrishana mema. Mema hayalazimishwi kwa Muislamu tu, wala mema hayatusaidii kwa Waislamu tu, na watu wote. Tukiwa wema, hata viumbe wa Mwenyezi Mungu watafanya nini? Watanusurika kupitia wao. Kwa hayo tuliyotokea, tulipokosea, jamani, tusameheane, tushirikiane, tukubaliane, tuitane. Na kubwa wazee, tunapoitwa katika majalis kama hizi, wallahi tusipuuze. Allah anateua, Allah anachagua. Huenda kutoka miaka 5 nyuma ulikuwa na jambo lako, ndani ya miaka 5 ile kuna siku moja tu ndani ya ule mwaka unakuja kupata jawabu la jambo linalokukera katika nafsi yako kwa njia yoyote. Kwa hayo machache, naomba tuwashukuru. Tunachoomba dua inshallah.
Nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa sote, na Mwenyezi Mungu ndo kila kitu nadhani anakiongoza yeye. Na umesema mzungumzaji kwamba tumefungua kikao chetu cha leo, tunajiona kama ni wachache, lakini si wachache, tupo wengi, yumo mpaka malaika wamo sasa hivi. Lakini jengine, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukuja na uhai na uzima, leo tumefungua kikao hichi, ila tutakiomba kikao tukae kwa muda, kisha tukiombe tena tukipange tena, tukitolewe mwaliko uliokuwa mkubwa, ili tujie wengi tushajibu, kwa sababu ile jambo lilozungumzwa hapa ni jambo moja miongoni mwa mambo magumu, ila Mwenyezi Mungu akitaka kuyafanya mepesi, basi inshallah yatakuwa mepesi, itakuwa ni sababu au ataka sababu.
Naam.
Kwa sababu ugumu wa jambo kila mmoja anapata yuko katika ufahamu wake anachofahamu.
Naam.
Kila mtu ana ufahamu wake, yule anapokea kwa njia hii, yule anapokea kwa njia ile. Lakini sasa tukipata ufahamu, tukikaa kitako, baadaye tukipata kushajishana, nadhani tutatafsiri hilo jambo litakuwa moja.
Tutafanikiwa, tuna imani na tutafanikiwa na tuna imani na kufanikiwa zaidi. Naam.
Na mengineyo kidogo. Mengineyo.
Tunaomba jambo mwalimu.
Mengineyo kidogo.
Tunaomba jambo.
Haya.
Tutaomba tuifunge kwa dua, tukishamaliza tutoe out of hiyo ili wengine kama watakuwa wana sababu tuwe tumewapa nafasi.
Dakika moja inatosha au mbili.
Inshallah.
Mengineyo katika sura Al-Ahzab aya 34 imezungumzia taalimu ya nyumbani.
Naam.
Kuna kitabu kama Muntakhab al-Ahadith kimetafsiriwa lugha isiyopungua 3000 na Kiswahili kimo. Kiwa kila nyumba kitasoma basi maadili yatakaa vizuri. Watoto watakuwa na mazungumzo mazuri ya
Aya ya ngapi Suratul Ahzab?
34 kama sikosei.
Naam.
Sura Al-Ahzab. Ni taalimu ya nyumbani, si kwa maana nini? Kitabu kipo hicho. Halafu wanaume kila siku ya Alhamisi kidunia wanakaa pamoja kufikiria dini yao. Hii fikratul alam. Kiulimwengu, si tusifikirie visiwa tu, visiwa ni kitone tu. Ulimwengu fikra yetu pana, Mwenyezi Mungu atutuletea mapana vile vile, na anaweza yeye, la shindi. Kwa hivyo inshallah sisi tuondoke na fikra hiyo, na shura yetu popote msikitini tukae kwenye shura za msikiti, na tusiwasahau wanawake, ndio walezi. Wala tusiwagawe kwa wanawake, kuna wanawake na watoto, wanaume tukawa pembeni, bali mwanamume na mwanamke na mtoto ndio tunafika.
Naam.
Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi. Na sote tupo tayari.
Naam, Al-Fatiha. Bismillah. Naam mwalimu.
Mgeni ndio kwenye ikramu hiyo, ikramu mgeni.
Tupe dua Sheikh Saidi.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lana ma huwa khairun waj'alna min al-faizin.
Amin.
Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundakum al-ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatina min al-kadhib wa a'yunina min al-khiyana fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, asantum.
Asante sana, tumesikia mengi katika mkutano wetu huu na wazazi kama ambavyo umekwenda ndani ya madrasa hii ya Tauhidi B, na wamefaidika mengi wazazi, mengi yamezungumzwa na wamenasihiwa vizuri na wametoa mchango mbalimbali katika kikao hichi. Na usisahau kusubscribe na kucomment, kushare ili channel yetu iweze kufika mbali na kuweza kujifunza mengi katika yale ambayo yameelezwa katika mkutano wetu.